Eyo, eyo, mambo vipi fajeti wa Fety Media? Basi ni siku nyingine tena tulivu kabisa, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari moto moto bana, tunakusogezea ujumla wa habari bwana. Kazi yetu sisi ni kuja kukuhabarisha, kukufundisha, kupeana ushauri hapa na pale kwenye michezo, burudani, kote tuna contain vitu hivyo vyote. Kwa hiyo cha msingi tu ni kukaa hapo kutega sikio lako na kutupa muda wako mzuri kabisa ili tupate kukupa yale mambo ambayo kikweli ukiyasikia, ukiyafuatilia utayafurahia kutoka hapa Fety Media. Cha msingi wherever you are, kitu ambacho unataka kukifanya, hii ni kwa Watanzania na ambaye sio Mtanzania, ndio maana nasema wherever you are, popote pale ulipo, ni kwenda kusubscribe channel ya Fety Media na kuturn on notification. And other things ni kwamba nenda ka share links kwa marafiki, mashikaji na yoyote ambaye yes ajisikie vizuri, mtumie link naye apate kuona okay, this friend is good friend, ananitakia mema, that's why amenitumia links ya Fety ili nipate kujua mengi zaidi kuhusiana na vile vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea ulimwenguni kwa nyakati hizi za sasa. Niko na mwenzangu ambaye anajulikana kwa jina la JR Asin, tutakwenda moja kwa moja ku drop, we are going to drop some good news. Watu wengi walikuwa wameshikwa na bumbuazi baada ya kile kitu ambacho kinaendelea kwa mtandao kuhusiana na Alikiba na mwanadada Niffer. Watu wakaanza kuhamaki, vipi sasa mke mtu anajibu nini Amina mwenyewe Kiba? Lakini amekuja kufunguka mengi mengi makubwa makubwa. Kwa hiyo cha msingi ni kwenda moja kwa moja na sisi ili upate kujua ni kipi ambacho mama huyu wife material huyu ambaye sio muongeaji ongeaji, lakini nao amekwenda kufunguka mambo kidogo ambayo akaona watu wameasikia sema okay yes. Na hapo nayo ukisikia kuna kitu ambacho utakuwa umekelea kutoka kwa mke wa Alikiba. So moja kwa moja tuende pamoja mpaka tamati. Bro, vipi?
Poa poa, vipi?
Safi safi. Hapa tuna Alikiba, tuna Niffer. Tukishana na Niffer tunakutana na mke wa Alikiba. Ni mwanamke ambaye anaonekana yuko tofauti kabisa na ni mwanamke ambaye kidogo anaonekana sio mtu wa mitandaoni. Umeona? Kwanza unachukuliaje kwa mke wa star maarufu kabisa nchini Tanzania kuto kupenda sana masuala ya social network?
Kifupi sio tu mke wake, hata Alikiba sio mtu wa masuala fulani hivi, ila inamsibu kwa sababu yeye ni msanii, lazima atumie kitu fulani shana. Kwa hiyo afu ukizingatia wale pale ni wanadini sana, hata ukimwangalia mke wake muda mwingi sana unakuta amejifunga Kiislamu.
Ya, kwa sababu ni watu wa kutoka kule Mombasa kidogo mahadhi ya kule wao yanawafanya wawe hivyo.
Yeah, kwa hiyo ni sishangai sana kutojihusisha sana na masuala ya mitandaoni kwa sababu afu pia mtu kama ushaolewa haifai sana katika jamii au itakuwa impendezi sana mume wako. Mtu ushaolewa afu unakuwa unabase sana masuala mtandaoni, inakuwa sio, au sio? Na kitu chingine unakuta ni misingi ambayo wamewekeana wao. Kwa wewe utakuwa usibezi kwenye kiki, utakuwa kama kazi zako mtandaoni fanya kazi, ila na mimi huko mtandaoni nitakuwa sishindi.
Wao
Kwa hiyo hatuwezi jua mipaka ya familia ikoje kwa upande wao baina ya wawili.
ya, umezungumzia kwa upande wa Alikiba kwamba ni mtu ambaye asiyopenda sana masuala ya kukesha mitandaoni mara sijui nini na nini hapa na pale. Ikitokea sana umeona TikTok bwana inakuwa ni mara chache sana. Umeona? Wewe unadhani misingi hiyo ambayo Alikiba tulikuwa tumemwona toka before wedding ceremony, kabla hata ya ndoa na huyu binti kutoka kule nchini Kenya Mombasa, unadhani hiyo misingi ndo mkewe ameamua kuifuata au Alikiba mwenyewe amemcouch like amemwambukiza mkewe awe katika hali hiyo ya kuto kupenda sana masuala ya mitandaoni na kuishi maisha yao wao kama wao?
Kwa sababu naye mke wake ni mtu wa dini, kwa hiyo siwezi sema kwamba amemfuata au vipi, kwa sababu wale pia wamekutana na wamejuana tabia zao, huyu ana tabia nzuri, na ndio maana unakuta mtu amezaa naye mpaka watoto, amefunga naye ndoa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho yeye amekiona kwa upande wake, na huyu ni kitu kikubwa sana ambacho amekiona kwa upande wake. Kwa hiyo
Unadhani kuna tofauti ipi kati ya Diamond Platnumz na watu ambao wanakuwa date nao, aidha amebahatika hata kuzaa nao, wanakuwa kidogo they liking social medias, masuala mitandaoni, vijembe hapa na pale, na Alikiba most of people au girls ambao wamedate nao, wengine sasa hivi wana vyeo, ni wakuu wa wilaya, wengine wako busy na maisha yao, lakini tunakuja kuunderstand vile vitu kama walikuwa wana date, after dating ilivyokufa ndio unakuja kujua why Diamond akisha dating na mwanamke, sometimes mwanamke mwenyewe tunakuta anakuwa anapenda sana mitandao ya kijamii. Unadhani ni source ni ipi? Aidha kwa sababu ni Diamond mtu fulani ambaye kidogo inaonekana yeye ndio yuko juu kuliko wasanii wengine, au ni ulka tu ya mtu
yeah, nitaka sema hivyo hivyo. Hiyo inakuja tu kama mudi tu ya mtu fulani anakuwa anapenda hivi na hivi kuzungumziwa kila siku, lakini Alikiba ni msanii ambaye ametoka muda mrefu, kwa hiyo ashazungumziwa sana.
amezungumziwa before kipindi cha maredio na magazeti.
Yeah, yani kabla hata muziki hujaanza kuwa ajira kubwa, yeye yupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamika. Kwa hiyo hata anaona hata nikifanya hiki mimi nishafahamika. Sasa nikifanya hiki kwa sababu gani? Bora nidili katika kazi tu. Yani nifanye kazi zangu nini, watu Mashabiki wa enjoy kwa sababu kama hela anazo. Kinachofuata hapo ni burudani tu, kuwapa burudani mashabiki zake, na anaimba mziki kwa sababu mziki ni kipaji ambacho yeye amekipenda, ushaona. Ni kama tu mchezaji mpira, unaweza kukuta mtu amecheza lakini bado mpaka anakuwa mzee anaendelea kucheza tu viwanja vya ya, japokuwa amestaafu.
Yeah. Bado ya mtaani au anaweza akataka aje afundishe wengine.
Ya, anakuwa kocha mwingine, ndio hivyo yani. Ndio kama Alikiba pale alipofikia, ndio maana unakuta na timu ya Kings Music naye anataka wafundishe vijana muziki.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unfortunately jana kama sikosei tulikuwa tumedrop habari ambayo ilikuwa au kuna habari ambayo ilikuwa inaendelea juu ya hao wawili kuhusiana na kwanza Niffer mwanadada na ndugu yetu huyu Alikiba. Kwanza moja kwa moja tukienda kwa Alikiba, kuna foundation yao ya watu wawili ambao wamecooperate, namzungumzia Ali Saleh Kiba na Mbwana Ali Samatta juu ya kujaribu kusaidia watu mbalimbali wenye shida mbalimbali, especially watoto kina nani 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 kwa ajili hiyo. Lakini before that tumeona kama kuna like intro wakiwa wana introduce new jezi ambazo watazitumia katika siku ile officially sasa kwa ajili ya maadhimisho ya hiyo foundation yao kwa ajili ya kusaidia watoto wenye mgongo wazi na nini vitu kama hivyo. Tumeona modo ambaye ametumika humu, naweza kumuita modo sababu ni mtu ambaye ana masuala ya stylish na nini na nini anadili nayo. Mwanadada Niffer ndo kahusika moja kwa moja humu katika picha akiwa na Alikiba. Moja kwa moja watu wakaanza ku connect vitu pale kati ya Alikiba na Niffer kwamba they are dating, ni wapenzi na nini. Wewe unadhani kwa nini sisi wa Tanzania, sababu na mimi Mtanzania siwezi nikasema wa Tanzania, sisi wa Tanzania tunakwenda moja kwa moja for the things tunachokiona front nani pale mbele ndio hicho tunakuwa tunaenda nacho kwamba okay, this is real, hawa watu ni wapenzi, kwisha habari.
Ni kwamba hawajamzoea kumuona katika mambo hayo, labda kuposti nini, unashangaa labda mtu ana jambo lake anataka aitangaze, kwa hiyo hajamzoea, na ndio maana moja kwa moja wenyewe amelichukulia hivi. Ila ingekuwa mtu mwingine angechukulia tu kwa sababu hivi na hivi, basi hapa kuna kitu kinafanyika.
Yeah.
Na ndio maana watu hawajamzoea katika mazingira hayo, ushaona. Ameyafanya, lakini pengine pia kuna biashara ambayo yeye inahusika kusupport, ila watu kwa sababu hawajamzoea yeye kufanya vitu kama vile, ndio maana wamechukulia moja kwa moja kwamba huyu ni mtu wake.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Unaonaje? Unadhani Alikiba alikuwa maana mwanadada ambaye amemtumia kidogo ni mwanadada ambaye kidogo sio hana jina kubwa sana. Especially kama tunavyojua dada wengine hao wana mitindo kina Misa, kina sometimes kina Paula, kina nani na nani wao wanatumika kwenye masuala ya jezi na hapa na pale. Wewe ni source kubwa ambayo hajataka kuitumia Alikiba, alikuwa anataka aepushe maneno kama hayo. Iza anaweza katumia labda na Hamisa Mobetto yakavuka mengine makubwa kuliko kile kitu ambacho anakuwa na expect kama feedback kutokana na ile picha, let's say hizo jezi na nini, asikipate akaanza kuzungumziwa labda ana date na Hamisa kama ngoma yake kwa nyuma ya Dodo alivyohusika mwanadada mule kama Video Vixen, yakazua mengine. Huo ilikuwa ni njia ya kutaka kuendelea kuwakwepa watu wasiendelee kumhusanisha na masuala haya. Ndio maana akamchukua mtu ambaye kidogo jina hana, japokuwa ana kajina lakini jina ile kubwa hana kabisa. Eza unadhani kwa upande wako ni pesa alikuwa ameshindana na hao watu wakubwa au ndo kutaka kujaribu kuweka mbali maneno ya wabongo?
Mtu anaweza asiwe na jina kubwa lakini akawa ana nyota ya biashara. Unakuta mwingine anafanya kazi yani kupita hata yule mwenye jina, ushaona. Mbona mastaa kibao wamefunga mpaka mashopu yao ya manguo si ya manini, ushaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Unaweza kumdharau afu kumbe huyu ndo ana nyota ama ana kitu, ushaona. Kwa hiyo vitu vingi sana ameviona mpaka amemfuata yeye. Yeah.
Okay bana, na pia kuna watu walikuwa wameexpect kitu ambacho ni negative things kutoka kwa mke wa Alikiba kwamba anaweza akatoka mtandaoni akaanza kuzungumza bana yeye hivi na hivi kinachoendelea hivi na hivi bana, mimi nishaachanaga na huyo mtu, lakini tumeona mpaka sasa she's quiet. Unadhani source ni ipi?
Ndio maana nakwambia wife material yule pale washajuana kabisa, huyu ndo mke wangu wa maisha na huyu amejua huyu ndo mtu wangu wa maisha. Kwa hiyo wanajua, naye anajua kabisa kitu anachokifanya pale sio, na ndio maana amekaa kimya. Kwa hiyo
Yeah, na pia amedrop pale katika status yake huko watu wakaicapture huko WhatsApp kwamba ameandika wife material ni yule mke ambaye watu wanakuuliza huyu naye kampendea nini? Huyu naye imekuwaje vipi vipi hivi? Kwa status ile wewe hujafeel kitu chochote kutokana na kitu ambacho kinakuwa kinaendelea sasa hivi hapa?
yeye ndio maana hana pressure, kwa hiyo anajua tu kabisa kinachofanyika ni kitu fulani.
Yeah.
Yeah.
Okay, thanks so much.
Asante.
Basi nikushukuru sana na wewe ambaye ulikuwa na sisi toka hapo mwanzo, tumefikia tamati sasa. Tuendelee kukutana katika vigongo vingine, nikasema hivyo, katika habari nyingine kubwa ambazo tunakusogezea kutoka hapa Fety Media. Fety Media, better for life.